Unaeza Pea Boy Wako Kidney?
Ah, hapana. Kidney ni yangu ama ni yake?
Na wewe?
No, men.
Eh? Kwani umepigwa heartbreak?
Yo, what's up, what's up? It's your boy Genius na unajua ni aje? Leo nimechill hapa na madem. Nataka niongee nao tusikie wanasema aje, au sio?
Yeah.
So, sasa ni mko fiti?
Poa.
Tuko poa.
So, nilidai kuwauliza tu maswali kiasi and then tuone the view. So, nitaanza na huyu wa pink. Do you believe that campus relationships zinaweza last?
Campus relationship? Yeah, some of them, but not all, definitely.
So in 1 to 100%, ni percentage gani unaona hizi relationships za campus zinaweza last?
30.
That hey, mbona si 100, mbona si 90 ama 80%?
Yeah. Okay, maisha ya campus na the reality, it's very different. So mtu akishamaliza campus, alafu in the real world, it's very different thing.
Okay.
So you can't relate the campus relationship and the real world relationship.
Okay. And the real world relationship. So ya hapa ni fantasy in short.
Yeah, fantasy.
What about you? Una believe campus relationship inaweza last?
Okay, to some extent.
Eh?
Si zote.
Si zote. So,
Ni just percentage fulani.
okay, so 1 to 100%. Ni percentage gani ya campus relationship inaweza work?
Like 40.
40. Hey, hiyo ni D plus ama ni Na wewe una believe campus relationship inaweza work?
Si zote, which chache, lakini percentage mingi ni kutoa tu kutu.
Ni kutu. What about you? Unaweza kuja karibu. What about you?
Mimi naweza sema nini, relationship mingi za campus ni kukulana tu.
Ai.
Kuna zenye pia huwa zina work.
Kuna zenye zina work but ni few.
Ita depends.
Okay. Nikuulize, wewe unaweza date, sorry. Wewe unaweza date mbaba?
No.
Mbona kuna wale mademu wana date wa baba, wanalipiwa rent, wanabaiwa mandai, wanapewa fashion. Mbona wewe unakataa?
Hey, matenzezi.
Ati uongo?
Matenze, jamani, there are cute boys out there. Eh? Yeah, they are them. There are very many. So, bababas, no.
So mmesikia kuna very handsome men outside.
Yeah, definitely.
Mwachane na wababa. What about you?
Yeah.
Wewe unaweza date mbaba?
Mimi itategemea.
Hey, itategemea na nini?
So to some extent naweza.
Jameni.
Kuna vile naweza.
Wewe unaweza date mbaba.
Eh.
Mbona udate mbaba na umesikia best yako amesema kuna handsome men outside there? Mbona?
No.
Tunasemanga huku nje we live one.
Aha. Hey, you live once. Umesikia? So watu wana date wa baba ni you live once. So what about you? Wewe unaweza date mbaba?
Yeah, why not?
Hey. Aha.
Mbona date?
Mbona udate mbaba na kuna maboi handsome? Best yako amesema kuna maboi cute huku nje. Mbona?
Baba ako na pesa.
So ni pesa ndio ina determine relationship.
No, sijasema ni pesa lakini unaona kijana sasa kama unaweza pata kijana hana pesa yenye unataka na maybe wewe unataka pesa mingi.
Aha, nini? Aha. Wewe unataka pesa mingi na boy hana. So
Like haudate mbaba juu ya love, ni pesa.
okay, una date juu ya do. So assuming umekuwa approached na mbaba mwenye ako na magari na pesa na boy mwenye ni handsome, boy tu ako romantic lakini hana do. Wewe unaweza choose nani?
Pesa.
Pesa. Okay. Do you remember your first sleepover experience?
What? Ah, pass kwanza.
What about you? Like, do you remember your sleepover experience? How was it? Like, how was it?
First one first ya mara ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Sleepover wapi?
Si niko nyuma.
Si ndio hiyo tu.
Eh.
How was the experience? Like, how was the experience?
Unajua ya kwanza definitely haujazoea.
Aha.
Like wewe ni mgeni kakuruke.
Aha.
Kitu kama hiyo.
Sasa okay, unaweza advise we kama dem, unaweza advise maboy wa treat aje madem during the sleepover?
Dem akikuja sleepover, boy anafaa kumtreat aje?
Akuwe tu mgentle.
Akuwe mgentle. Kuna wenye wanapenda, kuna mademu wanapenda rough. Kuna mademu wanapenda rough. So boy anaweza kuwa gentle na maybe dem ni bad girl, anataka rough.
Lazima kwanza akuwa amesoma dem. As in, kama ni for the first time, definitely the boy kwanza anafaa kulearn huyu dem ni mara yake ya kwanza. So hafai kuwa rough. Anafaa Yes.
Hafai kuwa rough. Wewe uko na experience na unasema hujaienda.
Zi, ni kusoma.
Okay, ni kusoma. So what about you? Wewe unaweza ambiaje boy anafaa kutreat aje dem during the sleepover?
Mara ya kwanza, like wamemeet mara ya kwanza ama?
Oh, hata si mara ya kwanza. Normal tu your sleepover experience.
Mimi sijui.
Hujui? Sawa. Okay. Oh, now I want to ask, this is now personal. How long should a man last in bed?
Okay. Mi naweza tetea wanaume because wako na different vary. So I'm still doing my research. Eh?
You're still doing
Yeah, I'm still doing my research. Mtu akikuja na time yake, unakubali tu.
Okay.
Unakubali tu.
So wacha nikupe option. 10 to 20 minutes. 20 minutes to 30 minutes. 30 minutes to 1 hour. 1 hour to 3 hours. 0 to 10 minutes. Wewe unaweza prefer gani?
24 minutes.
24.
24, 24.
Mbona si 25?
Yeah.
Mbona si 25?
Ni 24.
So what about you?
Okay.
How long should a man last in bed?
Tukipaingiza vitu biology na to base arguments through a sociological point of view, tunasemanga huku nje the first shot inakuja haraka.
Shot ya kwanza inakuja mbio.
Ni ukweli.
Eh, ni ukweli.
Ni ukweli.
Very true.
Si ndio?
Eh.
Sasa hiyo ingine ya pili kuna vile inaweza kawia, si ndio?
Eh, inaweza kawia.
Sasa dakika tu approximate hapo 15 to 30.
15?
Ya pili.
Shot ya pili ikuwe 15 to 30 minutes. Shot ya kwanza ikuwe 5 minutes ama?
Hapo 7.
Yeah, definitely.
So meaning Ikienda sana tuseme 5 plus 30, hiyo ni 35 minutes.
Ikienda sana 10.
We 35 minutes imekutosha.
Yeah.
Eh?
Si mbaya.
Sasa wewe una prefer ngapi?
40.
40.
Umedouble yangu.
Huyu ana prefer 40 minutes, huyu ni 24 minutes. Okay, kuja, kuja. Kuja, kuja, kuja. So wewe, how long should a man last in bed according to you? Hii ni opinion yako.
Ni beshte yangu amesema. Sasa after shot ya kwanza.
Kuja umalize. Unasema shot ya kwanza. Kuja umalize. After shot ya kwanza.
Squishy.
Mimi after shot ya kwanza mimi naweza withstand hata
Hata 3 hours. Wewe unaweza vumilia.
Hapana, sijasema.
1 hour. 1 hour.
Hapana.
How many minutes ama how many hours?
Hapo tu 20 hivyo.
We 20 minutes zimekutosha. Mtu apige, boy child apige 20 minutes zake Aende.
Aende. Alale.
Alale. How long should a man last in bed according to you? Hii ni opinion yako.
Ni beshte yangu amesema. Sasa after shot ya kwanza.
Kuja umalize. Unasema shot ya kwanza. Kuja umalize. After shot ya kwanza.
Squishy.
Mimi after shot ya kwanza mimi naweza withstand hata
Hata 3 hours. Wewe unaweza vumilia.
Hapana, sijasema.
1 hour. 1 hour.
Hapana.
How many minutes ama how many hours?
Hapo tu 20 hivyo.
We 20 minutes zimekutosha. Mtu apige, boy child apige 20 minutes zake Aende.
Aende.
Alale.
Alale.